Nilipokutana na mkurugenzi hapa, tukaona tuifanye vizuri zaidi, kwa maana kina mama tuwatafute wale kweli wenye uhitaji, halafu wapate mafunzo, na wakipata mafunzo tutawafuatilia. Tayari tumeanza kuwafuatilia kina mama wa Mwananyamala. Wapo ambao wanafanya vizuri, kama watu 15 tumetembelea, wanafanya vizuri sana, wanakuwa, wanaonekana kukua. Tandale hatujawafuatilia. Lakini labda niulize, kwa nini 50? 50 madhumuni yetu sisi ni kuwapa mtaji mdogo kwenye biashara ambazo zinaweza zikaenda kwa haraka. Kwa mfano biashara ya kutengeneza chapati, yule dada alikuwa analipwa shilingi 2000 kwa siku. Huyo ambaye alikuwa akimfanyia kazi lazima atakuwa anapata zaidi ya kumlipa yeye na yeye kujiendesha na familia yake. Maana yake kwenye jimbo letu shughuli ambazo sisi tunaweza tukazifanya kwa mafanikio makubwa ni uchuuzi mdogo mdogo.
Oya, nikakibadilisha hiki nikakibadilisha hiki. Eh, hii unanunua hii. Hizi zinauzwa shilingi ngapi? Kama 10,000 au 15,000 tu.
Hatuna bahari kwamba mnaweza kwenda mkavua, hatuna.
Eh, XLR.
Tuna viwanda hapa.
Zinazingua kweli hizi hapa.
Hapa ni shughuli za biashara na uchuuzi. Hivyo 50 unapompa mwanamke, na waambieni kama mwanamke yuko serious, anajitambua kama hivyo ambavyo amepata mafunzo na akaifanya biashara ile kwa dhati kabisa, mpeni miezi mitatu mje mumuulize, utaona ana akiba tayari ameanza kujiwekea. Kina mama hongereni sana. Na nalifanya hili pia kwa sababu kule bungeni nilikuwa na majadiliano na serikali kwamba mfumo wa kutoa mikopo 10% kupitia manispaa, ile kina mama wanapata 4%. Utaratibu watu walikuwa wanakwenda kwa makundi, si ndio? Sasa mimi swali langu, kwa nini hao watu wasiende mmoja mmoja? Mkifanya vizuri nyie mnafungua milango kina mama wengine wengi waweze kufaidika na mikopo na mitaji kama hii. Mimi sikutaka niwape mikopo, nawapa 50. Sasa ni juu yako. Ukiitumia vizuri, hata kuchoma mihogo au kukaanga mihogo au kutengeneza maandazi au chapati, nina hakika kabisa mtafanikiwa.
Anachokipata kile kidogo akaona ngoja akirudishe kwenu. Ni watu wachache wanaofanya hivi. Kwa hiyo mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. CCM oye! Na niwaombe akina mama, hiki kidogo anachokitoa mkakifanyie lengo lile lile alilokuwa nalo yeye rohoni kwake. Maana yake mkipata, mkikifanyia kazi, hata unapomuita mheshimiwa, kile kidogo ulichonipa nimefikia hapa, siku nyingine anaweza akaongeza. Meshanielewa mama zangu? Kwa hiyo ndugu zangu, mpokee kile kilichokuwepo, na pili mumuombee dua ili akatafute tena atuletee tena. CCM oye!
Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nikupongeze sana wewe. Pongeze sana kwa mpango huu. Mara ya kwanza niliposikia kwamba mbunge amepanga mpango wa kuwasaidia wanawake 50 kila kata, nikapiga hesabu ya haraka haraka nikaona ni wanawake 500 kwa jimbo lake.
Ana lenzi kubwa lakini hajiamini. Ana lenzi kubwa lakini hajiamini.
Watu 500 ndugu zangu ni watu wengi sana.
Ana lenzi ndefu lakini anakaa karibu.
Kwa akili ya haraka haraka ukiambiwa unaweza ukawakimbia.
Yesu ningemwambia wewe kaa mbali.
Ukimkabidhi diwani hapa anaweza akasema bwana na huyu diwani wenu basi. Maana sio shughuli ndogo. Kwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini lazima tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Lakini baadaye nikafuatilia historia ya mbunge. Baada ya kusikia kwamba anataka kufanya hilo jambo, nikafuatilia nione hili jambo linawezekana. Haraka haraka nikapata habari mbunge aliwahi kutoa bima zaidi ya 600. Zile bima zaidi ya 600 kila moja ilikuwa inagharimu kama zaidi ya 40,000 hivi. Ukizidisha inakaribia tena kuzidi hii fedha inayokwenda kwa wanawake.
Pale nikasikia na wananchi wengine kama 26 hivi wamepewa bima ile ya mabalozi. Sasa nikajifunza kama lile liliwezekana, na zile bima amesema anazirenew mwaka huu, alitoa mwaka jana, mwaka huu anazirenew tena kwa gharama ile ile. Kwa hiyo nikaelewa kwamba mbunge sio mara yake ya kwanza kufanya mambo makubwa katika jimbo lake. Nikakubali kwamba jambo hili linawezekana, na kwa hiyo sisi sasa tuwe sehemu ya shughuli hiyo ili inapofanyika, kwa sababu inafanyika pia kwa wanawake ambao ni wanachama wa jumuiya ya wanawake, lakini pia wanachama wa CCM, na sisi tunaamini hivyo. Kama alivyosema katibu wako hapa, hata kama kuna mwenzetu mwingine yupo humu na hana kadi ya CCM, naamini kesho ataanza kusumbua ofisi za CCM. CCM oye! Maana huyu mbunge ni CCM ilimleta kwenu. Alikuja kwenu kwa tiketi ya CCM. Baada ya vikao vya chama kukaa kuanzia ngazi za wilaya mpaka taifani, wakaamua huyo ndo akapeperusha bendera ya CCM. Maanake tuliweka imani yetu yote kwake. Kwa sababu hiyo na yeye anailipa ile imani kwa kazi hizi anazozifanya. Kwa mbunge, lazima tutoe shukrani nyingi sana kwako kama chama, tukijua kwamba kazi hizi unazozifanya pia zinakijenga chama. Upo kwenye eneo lile lile la kuendelea kukijenga chama. Binafsi, jana, ilikuwa jana kama sikosea au juzi, alikuja katibu wa UWT ofisini kwangu. Akaniambia, katibu, kuna shughuli yetu pale Jumapili, lakini naomba niwaalike wakina mama kutoka kata zingine, kwa maana ya viongozi wenzao. Nikamwambia wala usiandike barua, nenda kawaalike. Nikamwambia waalike waje wajifunze, waone na wenyewe wawe mabalozi kueleza kazi hii nzuri ambayo mbunge anaifanya. Kwa ofisi yetu inaendelea kutoa ushirikiano kwako wewe mbunge, usikwame katika utekelezaji wa majukumu yako ya kila siku kama mbunge, lakini tutaendelea kuwapa ushirikiano wale wanaomuunga mkono, na tutaendelea kusimamia wananchi na wanachama wetu waendelee kukuunga mkono, kwa sababu CCM haina wabunge wawili kwenye jimbo hili. Mbunge wa CCM ni mmoja na ni wewe ulichaguliwa kwa mwaka 2020-25. Katika kipande hiki cha miaka hii mitano, ni wajibu wetu kama chama sisi wenyewe ambao ndo tulikupa dhamana hiyo kusimamia pia.
Mimi ni mwenyekiti wa UWT kata hii ya Magomeni. Kwa siku ya leo nina furaha kubwa sana. Tumealika, tumekusanya wamama zaidi ya 50 kwa ajili ya kusaidiwa na kuwezeshwa kiuchumi na mheshimiwa wetu mbunge wa jimbo la Kinondoni, Mheshimiwa Abbas Tarimba. Kwa kweli nimelipokea swala hilo kwa uweledi, kwa furaha, kwa sababu si kitu cha kawaida tulichowahi kuzoea. Viongozi wengi wamepita, lakini kwake ni jambo ambalo amelifanya nje ya utaratibu. Kwa kweli wakina mama hawa Magomeni hawatamsahau. Na nafikiri kwa fursa hii ambayo imetokea wataitumia vilivyo na watafanya kile ambacho tumekitarajia kwa kuweza kujikwamua kiuchumi. Asante.
Kwa majina naitwa Subira Hassan Ali, ni katibu wa UWT wa kata hii ya Magomeni. Leo hii tuko hapa kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuwezesha wanawake wa kata hii 50 misingi ya kufanya biashara, ambao wale ambao hawana misingi na wale ambao wana misingi midogo kafanya kuwaongezea. Kwa hiyo pia tunashukuru na katika hiyo hiyo mheshimiwa wawezesha hawa kina mama, na pia sisi viongozi wa UWT wa kata hii ya Magomeni tumeweza kuongea na kina mama kutoa elimu ya ujasiriamali kwa kina mama hawa kwa hiki kiwango cha utoa mheshimiwa mbunge wapate kukiendeleza katika huko shughuli zao mbalimbali wanazoenda kuzifanya. Kwa hiyo kikubwa tunamshukuru mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Kinondoni Tarimba Abbas. Tunamshukuru sana kwa wema wake alioufanya.